Sio malaya yeye.
Yaani yeye ana yeye hangaikagi na malaya. Kuna mama mmoja asirudi nyuma. Aachane kabisa na wanawake wazee. Yaani sasa hivi naye sasa hivi nyota yake ishawaka.
Kama Kajala, Kajala ni mzee au?
Sasa wewe Kajala utamfanisha na huyo sasa hivi?
Wewe hata sokoni nyumbani unaenda mwenyewe, haendi mke wako.
Mimi wake zangu hata watembeaje yani. Yaani mimi ndo nahangaika mwenyewe sokoni wapi, yani nikitoka lazima nipitie hichi pitie hichi. Yaani mwanamke wa kumchunga sana. Dakika 0 tu anabadilika na kuwa jini. Kwa hiyo hilo bwana ndio maana namwambia hivi huyu Ibra ajitahidi sana. Asione sifa ni kuhangaika na wazee na wanawake mazee madanga, asione sifa. Yaani ajitahidi kabisa kwamba ajitahidi kabisa afanye vitu vizuri, atafute mke mwema. Kwani kwa nini kichomfanya Rayvanny mpaka leo yuko vizuri nini? Rayvanny cha kwanza alikuwa na mke, akawa naye, akawa na mke wake anaishi naye. Mimi mwenzangu nabii na wake watatu hapa. Mambo yanaenda. Kwa hiyo jua kabisa kabisa ninachozungumza ndugu yangu, nakushauri kabisa kwa nguvu zote bwana. Chombo kwanza, huyo mwanamke uliokuwa naye sasa hivi ni chombo. Kimefunika mambo yote. Ujue kulikuwa na mambo ya figisu figisu, kuna wanawake walikuwa wanatafuta tafuta kiki kwako, lakini umekanyaga, umefunika. Kwa hiyo bwana, jitahidi huyo mwanamke bwana, mtengenezee mahaba ya kufa mtu. Yani mahaba kufa mtu, alafu vile vile usimfiche, mwambie ukweli kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu, wakati wote unaweza kuona kuna chombo kingine. Kwa shauri ukisema ukienda maana ujue tumeumbiwa kwamba sisi wanaume tusitawaliwe na wanawake. Kwa hiyo mwanamke asikutawale. Kwa hiyo jitahidi kabisa kwamba umueleze na ukweli kwamba wewe hapo niko na wewe, mtoto mzuri, mashallah mtoto mzuri, lakini mimi mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo wakati wote naweza kuongeza chombo kingine ili ajue, umwambie mapema. Kwa sababu umesikia ndugu yangu Konde Boy, ukichelewa yule dada atajiona kwamba ni yeye ndo yeye peke yake, na wewe mtoto wa Kiislamu bwana. Jitahidi bwana, umwambie yule dada kwamba una uwezo kabisa mkubwa wa kuongeza mke mwingine wakati wowote, ili kwamba ukiongeza anakuwa na mashaka. Ndio kama mimi mke wangu ana mashaka, ndio maana namwambia ukileta usije mimi nakula. Anajua mke wangu. Kwa hiyo unamwambia mapema kwamba mimi nishamwambia mke wangu bwana, ukileta usije nakula. Ndio maana alikuja shemeji yangu kafeli form 4 tuko naye Harmonize, sababu kama umeamua kabisa kwamba wewe utakuwa huko umepapenda, nenda, kwa sababu mimi ujue nashindwa kumwongelea Diamond kwa sababu sijakaa naye, sijajua uzuri wake sana. Ujue nikimwongelea vibaya bwana inaweza kuwa nakosea, kwa sababu labda naye ndani yake naye ana wema, ushaelewa. Kwa hiyo ujue muongelee mtu na kama mimi, kuna watu ambao wanijui wakiniona wanajua mimi ni mtu mbaya sana. Wanajua mimi labda ni mzinzi. Nitaka kumwongelea vibaya sorry, nani Harmonize tumekutana naye. Nimekutana naye mara kibao sana. Diamond basi sijakutana naye, sijakaa naye. Kwa sababu naogopa kumwongelea mtu usiomjua. Lazima umtambue mtu ndio uwe na fact ya kusema bwana. Kuna bingwa, hamna tunzo namna hiyo. Kwa hiyo cha msingi ajitahidi, sasa hivi naye ana hela, ajitahidi atafute mke mwema, mrembo kama bosi wake, mrembo mzuri atafute, akae naye, awe naye, akitaka wawili watatu warembo, lakini achane kabisa na wanawake wazee. Wanawake wazee wana matatizo sana bwana. Kwa hiyo hilo ndo kubwa la kumwambia kama mtumishi wa Mungu.
Watamtia mabalaa.
Yaani ni mabalaa na mikosi. Yaani asione ujanja, anaweza akashangaa na kuja kuwateja. Yaani hivi kiajabu ajabu tu. Unashangaa na kula unga kumbe wanawake wazee. Kwa hiyo take care. Na mimi namwambia hata ndugu yangu Harmonize asirudi nyuma. Aachane kabisa na wanawake wazee.